Hadith Ali radiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqri'una alqur'ana ma lam yakun junuba, kwamba alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam yuqri'una alquran ay yatlu alayna, anatusomea Qur'an. Mtume alikuwa anatusomea sisi Qur'an ma lam yakun junuba, wakati wowote, hali yoyote, illa akiwa katika hali ya janaba. Katika hali ya janaba alikuwa hatusomei sisi Qur'an. Hii hadithi inatuonesha ya kwamba aliye na janaba hafai kusoma nini? Hafai kusoma Qur'an. Aliye na janaba hafai kusoma Qur'an, sawaun ni kwa moyo, yani bimaana min sadrihi, kwenye kifua chake ile aliyohifadhi, au anakuwa yuatazama min mushaf. Kwa nini? Kwa sababu janaba muda wake ni mfupi, na sababu au njia za kuliondosha lile janaba ni mara moja, imma ni kuoga au ikiwa kuna udhuri ya kutumia maji ni bitayammum. Khilaf ya yule mwanamke aliye na hedhi, khilaf ya mwanamke aliye na hedhi au nifas, kwamba huyu aweza kusoma Qur'ani kwa mfano akiwa amehifadhi, ikiwa zile suwar au juzu alizozihifadhi, hasa anapokuwa yeye anahofia kwamba asipokuwa akikariri atasahau, au yeye ni muallim, mwalimu wa madrasa, pengine yeye apata hedhi yake siku 7, kwa hivyo hawezi kukaa aseme hasomeshi Qur'ani kwa kuwa ana hedhi au ana nifas. Naam, ikhtilafu iliyopo ni masala ya kugusa mashaf, lakini kusoma Qur'ani ni jaiz, tajuzu la, wala hakuna hadithi au nasin ya kuharamisha mwanamke aliye na hedhi kusoma nini? Kusoma Qur'ani. Lakini junub, janaba, wanasema ahli alilm ya kwamba hafai kusoma Qur'ani kwa sababu janaba mara moja tu waweza ukaingia chooni ukaoga, خلاص mambo yakaisha. Yakaisha. Tayib. Na katika masala ya janaba, je, lau adhkar nyiradi za asubuhi au nyiradi za jioni au nyiradi kabla an-naum, aweza kusoma au hawezi kusoma? Na ujue katika adhkari au nyiradi za asubuhi au za jioni au kabla an-naum kuna nini? Kuna Qur'an. Sawa. Alladhi yadhhar li wallahu a'lam, kwa mujibu wa kusoma na kutazama aqwalu ahli al-ilm, ya kwamba ikiwa ni adhkari sabahi wal masa, al-aula wal afdal, al-aula wal afdal kwamba mtu asilete zile adhkari illa baada al-ghusl. Umeelewana? Kwa sababu adhkari kadhalika ni asubuhi na muda wake ni mrefu, unaweza ukaoga alafu ukakaa ukasoma adhkar. Naam, yani tujalie mathalan umesali alfajiri kisha ukakutana na ahli yako, kwa hivyo kuna muda zile adhkar, maana yake adhkari baada alfajiri ila mpaka mchana au kabla azawal. Kwa hivyo unaweza kusoma saa 2 saa 3 adhkar sabah almasa. Tamam. Bal hata baadhi ahli alilm wanasema ya kwamba lau hukuwahi kuzisoma muda ule unaweza kusoma hata baada dhuhur. طيب kadhalika adhkari za jioni, ambazo adhkari za jioni muda gani? Baada al-asr, zinaanza baada al-asr ila qabla al-ghurub ndio afdal, lakini waweza kusoma baada al-maghrib lau hujawahi. Kwa hivyo na wakati. Lakini adhkaru an-naum, adhkari an-naum unaweza kusoma hata ikiwa ndani yake kuna nini? Kuna aya za Qur'an ukiwa na janaba, kwa sababu zile ni adhkari za kulala, na pengine ukawa na uvivu kuamka kwenda kuoga, ila japokuwa ni ubora aliye na janaba aoge kabla hajalala au atawadhe kabla hajalala. Ala alaqal ikiwa hukuweza kuoga basi tatawadda, utawadhe alafu ulale na janaba lako, kisha kabla alfajiri uoge alafu ndo kasali.
Tamam. Kwa hivyo lau umetawadha hukutawadha, naam, na ukataka kulala, unaweza kusoma adhkari naum ikiwemo Ayatul Kursi, Ikhlas, Falaq, Nas, kwa sababu hujakusudia kwamba wasoma Qur'ani, bali umekusudia kwamba wasoma nini? Ni adhkar, adhkari za qabla an-naum, adhkar qabla an-naum. Wallahu a'lam. Naam. Qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam, yuqri'una al-Qur'an, alikuwa anatusomea Qur'ani ma lam yakun junuba. Naam, pindi anapokuwa hana janaba, hana janaba. Na dalili waliotumia masala ya adhkar kwamba waweza kusoma hata katika hali ya janaba ni kwamba hadithi ilikuja kwamba kana nabii sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani, kwamba alikuwa mtume akimtaja Allah, hizi ni adhkar, kwa hali yoyote ile ambayo yuko, fi kulli ahyani. Kadhalika wakaelezea katika hadithi hii kwamba la yushtaratu, si sharti kuleta adhkari mtu awe amejistiri. Kwa mfano adhkari za baada al-adhan, mwanamke si sharti akavae mtandio ajifunike kichwa kama inavyoeleweka au ilizoeleka majumbani. Mwanamke aweza kuwa labda amekaa kichwa wazi, lakini pale pumeadhiniwa ana lete mtandio huko, pengine aweza geuka geuka akakosa mtandio akachukua sahani au sufuria akaweka juu ya kichwa. Kwa sababu yeye katika alivyoinukia ni kwamba haifai wacha kumwadhini kumsikia, yani adhana kuadhiniwa kichwa kiko wazi, fama balu kumuitikia mwadhini. Akatafuta chochote pale akakosa, akakuta chochote bora yake kichwa afunike kichwa chake. Naam, la, si sharti. Uloamrishwa kwenye adhan ni kuitikia adhan. Idha sami'tumul muadhdhin faqulu mithla ma yaqul. Mkisikia muadhdhin basi semeni yale mfano mayale anaoyasema yeye. Allahu akbar, Allahu akbar, na usemeni Allahu akbar. Allah, si jalla jalalu, wengine mpaka jalla jalalu. Umeitoa wapi? Lao mtu akakuuliza jalla jalaluhu, haya umeitoa? Allahu akbar, Allahu akbar, na useme Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa hakadha ila akhiri, isipokuwa illa fil hayy alatain, hayya ala as-salah, hayya ala al-falah, la hawla wala quwwata illa billah. Tayib. Kwa hivyo mtume alikuwa akimdhukuru Allah fi kulli ahyani. Kadhalika si sharti kwamba wewe unapoleta adhkar uwe wewe labda umejistiri. Hata mwanamume mathalan umevaa labda kibukta chako mathalan au kikoi chako, kitovu kiko wazi, waweza kuleta istighfar. Kadhalika almar'a, mwanamke si lazima kwamba awe amejistiri aura, pengine amvaa net dress ya lala, kichwa, shingo, maguu, vitu vingine viungo vyake viko, aweza kumswalia mtume ala firashi sallallahu alaihi wasallam, aweza kuleta istighfar, aweza kuleta adhkari naum katika ile hali aliona. Au kuna mtu ambaye akalala amejistiri mwili mzima. Bana mimi nalala, wacha nijistiri mwili wangu. Sasa wewe walala, pengine lala mumewe, anze kuvaa majilbab. La. Tayib, qal idha mtume kana yuqri'una alquran, alikuwa akitusomea Qur'ani ma lam yakun junuba, illa ikiwa iko na janaba. Hadha alhadith rawahu Ahmad wal arba'a. Wa hadha lafdhu Tirmidhi, na hii ndio lafdhi Imam Tirmidhi, na Imam Tirmidhi asema ni hadithun hasan, na sahahahu Ibn Hibban.